Unajua kuna ile pale ambayo mchungaji wako anakuficha ukweli kwa kuhofia kuwa wewe unaweza ukaondoka katika kanisa lake. Na wachungaji wengi sana wanafurahi sana pale ambapo waumini wanakuwa wengi. Kwa hiyo pale ambapo nyinyi mnakuwa wengi katika kanisa, basi unasababisha mchungaji afurahi na ajisikie raha. Sasa anaanza kuogopa kuambia ukweli kwa kuhisi kuwa nyinyi mnaweza kuondoka. Lakini matokeo yake sasa watu wanakuwa wanaishi maisha ya kimaskini, watu wanakuwa wanaishi maisha ya tabu, watu inafika wakati unakosa hata hela ya kula tu. Kwa nini? Ni kwa sababu hawaambiwi ukweli. Na mtu anapokosa taarifa za kweli, huyu mtu anashindwa kufanikiwa katika maisha yake, kwa sababu ukikosa taarifa za kweli huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako. Na mimi leo nataka nikwambie ukweli kuwa ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako unahitaji nidhamu. Hata ubandikiwe mikono na watumishi wenye nguvu 100, kama hauna nidhamu huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako. Hata upakwe na mafuta ya kila aina, ila kama hautakuwa na nidhamu hauwezi kufanikiwa kwenye maisha yako. Watu wote ambao kwenye Biblia walifanikiwa ni wale watu ambao walikuwa na nidhamu. Kwa hiyo nidhamu ndio ambayo inasababisha na inaleta mafanikio kwa mtu yeyote yule. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na nidhamu katika maisha yako.